Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa An-Nur Online TV, ni kualike moja kwa moja katika kutazama kipindi cha Mwanamke na Jamii. Siku hii ya leo tupo na ndugu yetu kama kawaida, Bi Fatma Mdidi, ambaye tuna mada yetu, mwendelezo wa mada yetu, mada ya malezi, ambapo tumeishia katika kipengele cha majina, kutaja watoto majina. Kuna baadhi ya wazazi wanaita watoto wao majina ambayo kiukweli ukipewa maana yake inakuja maana tofauti na yeye matarajio yake. Linaitika vizuri, lakini ukienda kwenye maana inakuwa ni mtihani. Mtazamaji, tuwe sambamba leo kupata kusikia hayo majina ni majina gani. Mwite mtoto wako jina lizuri na lenye maana. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahali zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah tumekutana tena leo katika mwendelezo wa mada yetu ambayo tulishaianza huko nyuma, mada ya malezi ya watoto kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Katika mada hii tulizungumzia hatua mbalimbali za malezi ya watoto na tuliishia kwenye kipengele cha kumpa mtoto jina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza katika hadithi nyingi juu ya swala zima la kumpa mtoto jina zuri. Kwa nini umpe mtoto jina zuri? Kwa sababu jina linasadifu aliyepewa. Kwa hiyo wakati unampa mtoto jina, lazima ujue unampa jina gani, unampa jina la nani, unampa jina lenye maana gani. Kwa sababu unaweza ukampa mtoto jina, kumbe athari ya matabia za mtoto zikatokana na lile jina lake. Mfano, sasa hivi kuna wimbi kubwa la kuwapa watoto majina ya Kiarabu au majina tunayoyasikia mitandaoni, lakini ukifuatilia sasa ukaanza kutafuta maana ya hayo majina unakuta ni mtihani. Na watoto wetu siku hizi ni wadadisi. Anaweza ana jina lake akafika mahala mwenyewe akaanza kutafuta, hivi hili jina langu maana yake ni nini? Anakuta kumbe maana ya jina lake sio nzuri. Kwa tunapowapa watoto majina, tunapaswa kuzingatia vitu vya msingi kabisa. Kwanza, jua nini maana ya jina hilo, hususan jina hilo likiwa ni lenye asili isiyokuwa ya kwetu. Mfano, wako watoto wengi wanaitwa majina ya Kiarabu, lakini ukitafuta maana ya jina lile inaweza isiwe mbaya, lakini angepewa lile lile jina kwa Kiswahili asingekubali. Mfano, leo hii ukimuita mtoto wako cha usiku, atasema jina gani hilo? Lakini kwa Kiarabu kuna cha usiku wengi tu, kina Leila. Wapo kina Leila wengi sana, ambayo Laila maana yake ni usiku. Haina tofauti na hii ya Kiswahili, tofauti yake ni lugha tu. Lakini vile vile unaweza kukuta mtoto anaitwa jina kama Shadia. Shadia ni jina ambalo lina saundi vizuri, lakini maana ya Shadia ni singa, mwimbaji, mtu ambaye anapenda kusimama mbele za watu hivi akajionyesha na vitu kama hivyo. Kwa unaweza wewe mzazi ukashangaa, unamuona mtoto wako tokea yuko mdogo anapenda kuimba, unamuona mtoto wako anapenda kujionyesha onyesha, kujishaua shaua na vitu kama hivyo. Kumbe vimetokana na jina ambalo umempa, kwamba matendo yake yamesadifu lile jina ulilompa. Kwa hiyo nawahusia wazazi wenzangu, kabla ya kuwapa watoto wetu majina, hususan majina ambayo hatuyajui, sio lugha yetu, tusione tu fulani anaitwa jina fulani, tusione tu jina fulani lina saundi Vizuri. Tuchukue muda wa kulifuatilia hilo jina, kujua maana yake, ili umpe mtoto kitu ambacho kisije kikamwathiri. Lakini jambo jingine katika kuwapa watoto majina ni kwenye swala zima la majina ya kurithi. Huwa tuna kawaida sisi, babu wa baba yako alikuwa anaitwa jina fulani, jina hilo unampa mwanao. Mama yako alikuwa anaitwa jina fulani, jina hilo unampa mwanao. Ama shangazi yako yoyote katika familia, ama kuna mtu tu wewe unampenda, kwa unaamua kumpa jina hilo mtoto wako. Katika hili tuwe kwanza tunaangalia. La kwanza la kuliangalia katika majina ya kurithi, je, jina lenyewe zuri? Sio tu kwa sababu ni jina la baba yako, alikosea baba yake yeye kumpa mwanae jina baya. Sasa wewe usiliendeleze jina hilo. Kwa mfano, nimewahi siku moja nimekutana na mtu, namuuliza jina lake ili nimsave. Amenipa namba yake ya simu, ananiambia anaitwa Tunguli. Tunguli hilo ni jina la nani? Ni jina la bibi yake mzaa baba. Huyo bibi kabla hajafa alisema kumwambia mwanaye wa kiume, ukizaa mtoto wa kike muite jina langu. Kwa hiyo baba naye alipozaa mtoto wa kike kamuita mtoto jina Tunguli. Sasa mtoto hadi lile jina yeye mwenyewe yule mtu halipendi, lakini hana namna, kwa sababu ndiyo jina alilopewa na mzazi wake. Lakini nimewahi kukutana na mama mmoja niliposafiri safari moja kwenda Tabora, anaitwa Malaya. Hebu just imagine kwamba mtu jina lake ni Malaya. Sasa inawezekana hili jina ni la kikabila. Kwenye kabila huenda lina maana nzuri tu, lakini ukija sasa katika lugha yetu ya Kiswahili jina hilo halina maana nzuri, lakini ni jina ambalo amerithishwa jina la shangazi yake. Lakini jambo la pili katika swala zima la kurithisha watoto majina, tuwe tunamuangalia na huyo ambaye unachukua jina kutoka kwake. Ni baba yako ndiyo, ni mama yako ndiyo, ni shangazi yako, ni mjomba wako, lakini tabia zake zikoje? Usije ukakuta umempa mtoto jina la shangazi yako, shangazi yako ana tabia mbaya kwelikweli, na mwanao akaja kurithi jina na tabia. Ama unampa mtoto jina la baba yako, lakini baba yako hakuwa mtu mzuri, hakuwa mtu mwadilifu, hakuwa mtu mwenye maadili yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mjukuu naye anakwenda kuwa na jina kama lile lile jina la baba yako, na tabia anazibeba zile zile za baba yako. Unaingia kwenye mtihani wa kila siku unamrekebisha mtoto tabia, hazirekebishiki, kwa sababu kumbe ni urithi aliyoupata tokea kwenye jina alilopewa. Kwa tunapowapa watoto majina, tuangalie na tujue kwamba jina lina athari, kwamba mwenye jina anaweza akasadifu maana ya jina au akachukua tabia za mwenye jina. Kwa hiyo kabla ya kumpa mtoto jina, turudi katika mafundisho ya Uislamu yanatuelekeza nini katika swala zima la kumpa mtoto majina. Sasa ukitazama katika Qur'ani utapata majina mengi sana mazuri ya watu wema, ya watu wazuri na yenye maana nzuri vile vile. Lakini ukija vile vile katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia unakutana huko na majina mazuri. Katika Qur'ani na sunna kuna majina ya manabii, kuna majina ya watu wema ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani. Kwa mfano katika Qur'ani kuna mtu mwema ametajwa, Mzee Luqman, mzee ambaye amesifiwa kwa hikma. Kwa hiyo mzazi unaweza ukampa mtoto wako jina Luqman kwa yani ile kabisa umetia nia Na kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mwanangu nampa jina Luqman, ya Rabbi mjaalie mwanangu awe na hikma kama hikma alizokuwa nazo mwenye jina ambaye ni mzee Luqman. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika hili, tuangalie mafundisho ya Qur'ani na Sunna katika kuwapa watoto majina. Yako majina ya mitume. Unaweza kumpa mtoto jina la mtume yoyote kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini unaweza kumpa mtoto majina ya maswahaba. Wako maswahaba wengi, kina Umar, kina Abubakar, kina Zubair, kina Ubaida na wengineo. Lakini vile vile unaweza ukampa mtoto wako majina yatokanayo na miezi ya Kiislamu. Ukamwita mtoto wako Ramadhan, ukampa mtoto wako Shaaban, ukampa mtoto wako jina Rajab, ukampa mtoto wako Muharram na majina ya miezi mingine mitukufu. Lakini vile vile Uislamu umetuelekeza kwamba unaweza ukawapa watoto hata majina ya watoto na wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo unakutana na majina kama kina Khadija, kina Aisha, kina Safia, kina Juwairia, kina Fatima, kina Zainab, kina Rukaya, kina Ibrahim, kina Qasim, kina Abdullah na majina kama hayo. Kwa tuangalie watoto wetu majina, basi tunawapa majina ya aina gani? Lakini pia katika mwongozo wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza baadhi ya majina kujiita. Kwa mfano, Mtume sallam katika hadithi amekataza kumuita mtoto Aflah, lakini akina Aflah wako wengi sana. Amekataza kumuita mtoto jina la Najih, ambalo haya majina maana yake ni aliyefaulu, yani aliyefuzu, wakati kufuzu sio kitu chepesi. Lakini vile vile Mtume amekataza katika hadithi kumuita mtoto Nafi, yani mwenye manufaa, kwa sababu pekee mwenye manufaa ni Allah subhana wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna majina yenyewe yani yana maana mbaya, yani lile jina lenyewe lina maana mbaya. Vile vile majina haya Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza katika hadithi kuwaita watoto. Na wako baadhi ya watoto walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa na majina mabaya, Mtume akawabadilisha. Mfano, kuna mtoto alikwenda kwa Mtume, alipoulizwa jina lako nani, akasema Aswia. Akamwambia ukirudi nyumbani kamwambie baba, Mtume kanibadilisha jina, ameniita Jamila. Kwa mtoto akarudi nyumbani akaenda kusema kama alivyoagizwa. Kwa nini alimwambia asiitwe Aswia? Kwa sababu Aswia ni mtu mwenye kupenda maasi. Kwa usije ukashangaa ukaja kukuta mtoto wako anapenda mambo maovu na machafu, kumbe ni athari ya lile jina ulilompa. Akambadilisha akamwita jina la Jamila, maana yake ni mzuri na mwenye kupenda vitu vizuri. Kwa yako majina ambayo yametajwa katika hadithi hayafai kumuita mtoto. Mfano Al-Asi, maana yake ni mtu muasi. Aziz, mshindi. Atla, ugumu. Al-Hakam, hakim. Ghurab, yani kunguru. Hayo majina yametajwa kabisa katika hadithi kwamba hayafai kumuita mtoto. Hubab, nyoka. Harbu, vita. Sasa wewe unamuita mtoto vita, unakuja kukuta mtoto anaanza kuwa na tabia za kupenda kupigana pigana, kumbe jina lake lenyewe ndiyo linalomfanya awe hivyo. Au Banizania, sawa sawa na kusema ni mtoto wa zina. Yote haya majina katika hadithi iliyopokewa na Abu Daudi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwaita watoto. Kwa kabla tujapa watoto majina, turudi katika mafundisho ya Uislamu, tuangalie kwamba haya majina yameruhusiwa. Lakini pia Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam majina baridi kama vile kumwita mtoto Haifa, yani sifa ya mwanamke mwenye tumbo jembamba na kiuno kinene. Amekataza Mtume kumwita mtoto Ahlam, maana yake ndoto, lakini najua kina Ahlamu wapo wengi sana. Amekataza Mtume kumwita mtoto jina la Sausan, maana yake ni yungiyungi, ni aina fulani ya mdudu. Pia wazazi tunatakiwa tunapompa mtoto jina, akishanyanyukia, hebu mwambie kwa nini umempa jina hilo, au mwambie maana ya jina hilo, au mwambie kama ni jina la mwema aliyetangulia, mweleze sifa za mwenye hilo jina, ili na yeye basi imshajiishe kuweza kujitahidi kubeba sifa za huyo mwenye jina. Lakini vile vile wazazi wajiepushe na majina ya vitu au viumbe vinavyoabudiwa mbali na Allah Subhana wa Ta'ala. Mfano, kumuita mtoto Abdul Uzza ambaye alikuwa ni mungu sanamu aliyekuwa anaabudiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au unamuita mtoto Abdul Kaaba, mja wa Kaaba, ni miungu iliyokuwa inaabudiwa huko nyuma, ama Abdul Nabii, ama Abdul Rasul, ama Abdul Hussein. Majina kama hayo vile vile yamekatazwa. Lakini vile vile tujiepushe na majina ya watu waovu, yani kumpa mtoto jina la mtu muovu. Kwa mfano, kumwita mtoto Firauni au Hamana, mtu ambaye amesifiwa na kutajwa ndani ya Qur'ani kwa kutakabar na kufikia hatua ya kujiita yeye ni nani? Ni Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Firauni, alijiita ana rabbukumul a'la, kwamba mimi ndio Mungu wenu mkuu. Kwa kumpa mtoto majina kama haya vile vile haifai kumpa mtoto jina la mtu mwovu. Lakini pia kuna majina tunayoyatumia katika nchi zetu ambayo hayana maana nzuri na husababisha watu kuutania watoto ama kuwabeza. Majina kama haya vile vile ni bora kuyaepuka. Kwa mfano, kumwita mtoto Cheusi au kumwita mtoto Cheupe. Mtoto anaitwa Cheusi, wakati umempa akiwa mdogo, anakuja kuibuka mweupe. Yeye na jina hawafanani. Mtoto kaitwa jina Cheupe, lakini yeye mweusi. Yeye na jina hawafanani. Au unamuita mtoto majina ambayo yani hata mwenyewe akiitwa lile jina lake halifurahii. Mtoto anaitwa Mchambawima, anaitwa Kupe, anaitwa Kiguru, mtoto anaitwa Dunia, Shida, Tabu, Matatizo, Sijali na majina mengine yanayofanana na hayo. Nayo vile vile tuyaepuke katika kuwapa watoto wetu, kwani yako majina mengi mazuri ya kuwapa watoto. Basi haina haja ukampa mtoto jina ambalo hata yeye mwenyewe anatafuta kifupisho cha lile jina ili li sound vizuri, kwa sababu likiitwa kwa ukamilifu wake jina lile halisaundi vizuri. Na kwa leo nitaishia hapo, insha Allah. Allah akituwafikisha tutaendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, matumaini yangu makubwa utakuwa umeelewa kutokana na mada yetu hii ya siku hii ya leo inayohusiana na swala zima la majina. Tumeona Ukti Fatma akituelezea namna mbalimbali ya watoto wanatakiwa waitwe vipi, majina mazuri yanatakiwa tuyatoe wapi na mambo kama hayo. Na pia vile vile Mtume amekataza majina gani yasiitwe, lakini natumai matumaini yangu makubwa kabisa utakuwa umeelewa kwa ukamilifu. Lakini hatua nyingine inayofuata ya malezi, tutaangalia hatua tatu muhimu. Hicho kipindi kitakachokuja tutaangalia hatua tatu muhimu za malezi. Nikutakia tu mwendelezo mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa An-Nur Online TV. Naitwa Nasra Pembe, asante.